Rais wa Marekani Donald Trump alisitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine mapema siku ya Jumatatu, ambapo afisa wa ikulu ya White House alisema na kuongeza kwa shinikizo kuwa Kiev kukubali mazungumzo ya amani na taifa la Urusi. Rais Trump mapema siku ya Jumatatu alikataa usitishwaji wa jambo hilo wakati alipoulizwa na waandishi wa habari bila usumbufu wowote katika utiririshaji wa silaha za Marekani kwenye mstari wa mbele ambao ungeweza kudhoofisha haraka nafasi ya Ukraine ya kurudisha nyuma uvamizi wa Urusi. Vilevile rais amekuwa wazi kwamba anazingatia amani. Tunahitaji washirika wetu kujitolea kwa lengo hilo pia, afisa wa ikulu ya White House aliambia AFP akizungumza kwa sharti la kutotajwa. Tunasitisha na kukagua misaada yetu ili kuhakikisha kuwa inachangia suluhu, afisa huyo aliongeza kwa kusema. Wanademokrasia wa Congress mara moja walishutumu pause kama hatari ya kinyume cha sheria. Wenzangu wa chama cha Republican ambao wamemuita Rais Putin mhalifu wa vita na kuahidi kuendelea kuunga mkono Ukraine lazima waungane nami kumtaka Rais Trump aondoe mara moja hali hii mbaya na isiyo ya halali. Alisema hayo George Meeks, mdemokratiki mkuu pia katika kamati ya mambo ya nje ya bunge. Trump pia alionya kuwa hatavumilia muda mrefu zaidi ukaidi wa Rais Zelensky na kusema kiongozi wa Ukraine anapaswa kuthamini zaidi uungwaji mkono wa Marekani. Akizungumza katika ikulu ya White House, Rais Trump alisema Zelensky hatadumu kwa muda mrefu bila makubaliano ya kusitisha mapigano ya Moscow. Kusitishwa kwa mapigano kumeanza kutekelezwa mara moja na kuathiri mamia ya mamilioni ya dola za silaha katika mchakato wa kutumwa Ukraine, The New York Times iliripoti. Zelensky pia kwa upande wake alisema siku ya Jumatatu alikuwa akitafuta vita viishe haraka iwezekanavyo. Maoni hayo yalikuja baada ya Zelensky kuishutumu Urusi ambavyo aliambia Ukraine mwaka 2014 na kupanua pakubwa mzozo wa mwaka 2022 kwa kutokuwa makini kuhusu amani. Alisisitiza hakikisho kali la usalama ndiyo njia pekee ya kumaliza vita hivyo, lakini msimamo wa Trump umeongeza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine pamoja na washirika wa Washington kwa upana zaidi wa kuzua wasiwasi kuhusu Washington kuegemea taifa la Urusi. Mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, karibu katika kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zinazojiri ndani ya taifa letu la Tanzania, hata nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, nikimaanisha ulimwenguni kote. Karibu sana.